Hiyo moment?
Historia yako na Baba Levo.
Hajaziona usikute ndo maana. Juma, twende kaone kwanza afu ndo uongee.
Aongee tu afu tutaenda
Au ushajiona?
Mimi ndo naingia sasa hivi, lakini mimi namkubali sana mwanangu Baba Levo kwa kila kitu yeah, sababu nimeasa naye sana, najua ni mtu mmoja pia ana creative boy yeah, anajua sana yani, ana memory ambayo inafeli yeah.
Ana akili.
Ni mtu mmoja mkubwa, Mungu ambariki sana kwa kila jambo, kwa kila jambo lolote lile, yuko vizuri.
Okay. Nasikia kipindi wakati anataka unamuingiza TMK, kuna washikaji walikuwa wanagoma, sijajua ni wakina nani walikuwa wakagoma goma kabisa, lakini ukasema hapana, huyu ataingia na
Yani katika upande wangu mimi kitu kimoja hivi, wewe mbania mtu yoyote, ila mimi sivyo hivyo, hata kama timu ya kwangu, lakini siwezi kumwacha timu ambayo najua kabisa hii timu ina revolution. Kwa hiyo sijateteleka. Nimefanya vizuri sana wanangu wote, utawaona tu bado na bado watakuwa matajiri kinoma.
Sawa. Ila kati nagawanyika TMK halisi na TMK wanaume, Baba Levo yeye aliingia upande upi?
TMK halisi yeah,
Okay. Kwa akaacha. Ina maana inaonekana aliendelea kupambana na wewe mpaka dakika ya mwisho.
of course haijawahi kufeli yeah.
Kwenye career yake sasa.
Ukimzungumzia Baba Levo, creative boy yeah, yani mtu ambaye yuko vizuri yeah,
Sawa. Safi. Unamwongelea kama ni mbunifu, ni mtu yuko vizuri, kichwa chake kina chaji.
yeah, yeah.
Ametoka kwenye
Anafaa kuwa kiongozi wa nchi pia yeah.
kwamba unategemea kuja kumuona alikuwa diwani.
Shapitia
Achana na udiwani
Nafasi gani nyingine unamuona?
kichwa kikubwa sana kile, yaani anatakiwa kukaa kwenye mziki akasaidia wasanii wengine wadogo watoboe. Kichwa
Sawa, sasa hivi afanyi sana muziki kihivyo, anatangaza na uchawa kidogo.
hata kama afanye mziki, hata kama afanye mziki
Hii mambo anofanya kama anajiita chawa na nini, wewe unaionaje kwako?
safi sana, kwa sababu hata Amerika ndio wanavyoishi hivyo. Ukitaka kutoboa na lazima uingie kwenye sanaa, na yule ni msanii mkubwa sana, yaani mkubwa mno. Basi tu hajataka kupambana tu kwenye muziki, lakini sekta ambayo anaishi yeye sekta kubwa. Usimchukulie poa, yaani usimchukulie poa Baba Levo, Bablai, mwache kama alivyo, yuko vizuri. Yaani ile ni sekta ya serikali ile, yuko vizuri. Hayo tu.
Na lolote?
Unataka kuniuliza nini? Niulize kitu kingine.
Sawa, huwa nafuatilia pia kupitia ukurasa wako wa Instagram posti ambazo umekuwa ukiziposti kuhusiana na kero mbalimbali ambazo zinatokea kwenye jamii. Nataka nifahamu msukumo wa kufanya hayo ambayo unayafanya kwa sasa kupitia mitandao yako ya kijamii umeupata wapi? Lakini pia mtu anaweza akawa na mawazo kwamba pengine Juma Nature tunaweza tukamwona anaenda kwenye ngazi za chini za siasa au anaingia kwenye siasa na vitu vingine kama hivyo.
Yaani kila Jumatano kuna kipindi huwa nimekianzisha, kwa sababu huwa natembea sana Uswahilini, naangalia watu wanaishi vipi nini. Kwa hiyo ndio maana umeona kila Jumatano na jambo langu kuangalia na raia wanaishi maisha gani, nini shida. Nikishagundua shida tu mwanangu nakumulika, ndio hivyo.
Una ndoto pengine za kuingia kwenye siasa?
Hapana, mimi kuna siasa siwezi, ila naweza kukusaidia wewe ufanye maisha yako, uwezo huo ninao.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwanza najivunia hivyo. Watu wengi wanaoniangalia hapa waliangalia hili, waniangalia kila Jumatano waone naongea nini kuhusiana na jamii. Mimi nasonga na jamii kwa sababu najua mambo mengi sana hauwezi kuyamaliza, na hii kitu kitasaidia mambo mengi sana, watu wakajirekebisha. Wakajua hili sio jambo jema, hili jambo zuri, lazima nifanye hivyo. Mimi na imani watu wengi watakuwa, kwa sababu sasa hivi tuna watoto wadogo wengi, wako wengi sana, wengine shule nini nini, lazima waangalie jamii inaendelea inafanyaje. Ndio maana akaitwa Sas Club Cycle msitu wa vina, kwa sababu kila kitu nakiona kwenye jamii.
Mafanikio ya Baba Levo unayozungumziaje?
Nimefurahi sana kusema kweli, mpaka nimekuja hapa mwanangu, unajua kutoka Mbagala mpaka hapa Kiumeni, hapa Kiumeni mbali huko.
Mbali. Kiukweli.
Yaani mafanikio mazuri sana, itasaidia hata jamii itakaa sawa, kwa sababu tuko wengi sisi hapa, tuko wengi na la mmoja lio la watu wengi. Utakuja kuniambia ndani ya miaka miwili utaona mafanikio yake.
Sawa. Nakuuliza hili kwa sababu pia huenda hatukuwahi kupata nafasi ya kukuhoji sana ya mambo na wewe mwenyewe uje kuexpose.
Bado tutahojiana tu.
Sawa.
Tutahojiana mwanangu, tutahojiana vizuri tu.
Hatujai kumuona Nature akishare familia yake public.
Yeah.
Kwamba wengine wangetamani Juma Nature kujua Juma Nature familia yake ikoje, ana watoto wangapi?
Mtoto wangu mmoja anaitwa Furaha, sasa hivi form 4. Karibia sasa hivi anamaliza shule. Namwombea dua tu.
Inshallah.
Namwombea dua atusue.
Na ni mtoto ambaye ulimpata na mwanamke ambaye mlikuwa ndani ya ndoa tu?
Yeah, ndani ya ndoa.
Okay, ambaye mwanamke bado
Tulishaachana kutokana na maisha kila siku.
Okay. Mtoto
Hana shida le. Mtoto yuko poa.
Na una play part yako vizuri?
Yuko vizuri kabisa. Wala hata usikonde kwenye hilo.
Eh.
Labda uzungumzie mengine.
Na kwa nini hujatamani kuwa na watoto wengine? Nature mkubwa.
Nitawapata kama nikiamua.
Bado hujaamua.
Inategemea mtu ambaye nilomchagua yuko sehemu sahihi. Anafanya kazi ya NBC, yuko vizuri.
Au na mwanamke wako sasa hivi anafanya kazi benki?
Hata mimi nikifeli anatisha.
Na ni mtu ambaye
Mtoto atatisha, mwanamke atatisha.
Na mnaendana umri?
Hivyo hivyo.
Mnaendana umri au ni mtu umemzidi umri sana?
Mdogo, miaka 3 nimempiga chini.
Sawa, wanasemaga mwanamke akikuzidi kipato anakuwa ana uwezo wa kukutawala. Wengi wanaitafsiri sometimes kwa Shilole na
Hawezi kunitawala. Unanitawala vipi? Kama TMK imeshinda kunitawala, nani atanitawala mimi? Vipi?
Na wewe una
Mimi maisha nishazoea. Kuhojiana hojiana kama hivi. Nishazoea, sema sipendi ujiko tu.
Na kwenye hiyo hiyo nimebaki kwa hiyo mwanamke kuzidi kipato. Kwa sababu ni kitu ambacho
Hata ukinizidi kipato inahusiana na nini? Umenizidi kipato ni sahihi, lakini mnaishi vipi ndio swali. Mnaelewana, mnaongea vipi, maisha yanaendeleaje? Mko sawa au mko sawa? Ipo hivyo. Yes sir.
Sawa, basi nakushukuru sana ndugu yangu.
Wewe usijali, walimende mchozifunza.
Imeisha hiyo.
Watajifunza.
Sawa.
Oya, kuna swali jingine?
Ah, tumeuliza sana.
Wewe unawezekana kuna maswali ya TNC hapa. Unaweza kuta TNC na maswali.
Tumeuliza sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.